Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, juu ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kusearch kuzitafuta. Bana, niandikie hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka pande zipi Tanzania ama nje ya Tanzania? Nitafurahi sana kuona maoni yako. Bana, sakata la Mkude na klabu ya Simba kila siku linazidi kuzua sura mpya ndani ya wekundu wa Msimbazi, na pia kwa mashabiki wao wa klabu ya Simba wamekuwa wakiweza kupata taharuki kwa kumuona kiungo wao mahiri kabisa Tanzania Jonas Gerald Mkude kutokumuona ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, huku sababu zikiwepo zikiweza kuibuka kuwa ni nyingi sana. Na hiyo yote iliweza kutokea baada ya Jonas Mkude kutoweza kuhudhuria mazoezi siku moja kabla ya mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Kaizer Chiefs, mchezo wa marudiano ambao uliweza kupigwa pale dimba la Benjamin William Mkapa, ikiwa mnyama Simba alikuwa ameweza kulaliwa kwa goli 4 kwa bila kule nchini South Africa na timu ya Kaizer Chiefs. Sasa Simba wao waliweza kutoa taarifa kwa mashabiki kwamba Jonathan Mkude ameweza kupata matatizo ya kifamilia, kwa hiyo hatoweza kuwepo kwenye mchezo huo, na wakati wa mazoezi waliweza kutoa taarifa hiyo. Sasa kinachoshinda kushangaza ni taarifa ambazo zinatolewa na klabu ya Simba zinakuwa zina mashaka kidogo, kwa sababu zinakuwa kama zinapingana na kile ambacho wanaenda kukisema kwamba ni mtu ambaye hahudhurii ndani ya mazoezi. Sasa kauli ya kamati ya nidhamu waliweza kukaa na kuweza kuazimia kabisa kutoa hukumu siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 6 2021, lakini baadaye tathmini ya kina iliweza kufanyika na ikabaini makosa yanayomkabili Jonathan Mkude ni makosa ambayo yamekuwa yakijirudia mara kwa mara. Katika matukio ya awali, mchezaji Jonas Mkude amekuwa akitiwa hatiani pamoja na kuweza kupewa adhabu mbalimbali ikiwemo kulipa za faini. Sasa kwa kuzingatia mazingira yanayohusiana na mashauri ya mchezaji Jonathan Mkude, kamati iliona kabla ya kuweza kutoa hukumu ya mtuhumiwa ni busara shauri hili lishughulikiwe kwa namna ya tofauti. Kwa hiyo akaamua kwenda kuweza kumpeleka hospitali ya Muhimbili kuweza kumwangalia akili yake, je, iko sawa? Kuna kitu anatumia Jonathan Mkude ama ni vipi? Kwa sababu yale matukio ambayo wanayadai klabu ya Simba ambayo yamekuwa akiweza kujirudia kwa Mkude yamekuwa akiweza kutokea mara kwa mara. Sasa wakadai kwamba aweze kupimwa afya ya akili katika hospitali ya Muhimbili, kisha wakiweza kupata taarifa hizo za kitabibu waweze kufanya hukumu iweze kutolewa ikiwa ina maamuzi kabisa yaliyojithibitishwa kabisa na pande zote mbili. Sasa ukiweza kuangalia taarifa ya mwanzo kabisa, Jonathan Mkude kutoweza kuhudhuria mazoezini, iliweza kutolewa kwamba ana matatizo ya kifamilia. Sasa leo wanasema kwamba alikuwa aliacha kuhudhuria mazoezi kwa kile kinachodaiwa kwamba ni utovu wa nidhamu. Sasa leo wanasema kwamba ana sababu za kifamilia ziliweza kutokea pale mara ya kwanza. Tunashangaa kidogo. Sasa kauli ya Jonathan Mkude iko vipi baada ya kuweza kutolewa kule kwenye chumba cha kuangalia kama akili iko vipi? Hapa nazungumzia Muhimbili. Sasa unakumbuka Amri Kiemba ni mchezaji ambaye aliweza kucheza na Jonathan Mkude, naye pia ameweza kutoa kile ambacho anachokiona kuhusiana na hili sakata la Mkude na klabu yake ya Simba. Akasema kwamba tangu anacheza naye Mkude ni yule yule na hatukuwahi kusikia haya tunayosikia sasa, wala hizi kesi Tunazosikia sasa hivi. Nahisi labda kwa kuwa hahitajiki tena ndani ya timu, ndiyo maana haya tunayasikia sana. Yanatokea mengi, ila siku akiondoka basi mashabiki wasioji sana. Hii ni sawa na kumpa mbwa jina baya ili umpige. Haya ni maneno ya mshambuliaji Amri Kiemba ambaye alikuwahi kucheza na Jonathan Mkude. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.